Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ndoa ya Paula bwana inakasheshe kweli kweli, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho watu wanazidi kukizungumzia na kuletea mwana 2GETHER ili uweze kujua bwana ni kitu gani ambacho kinaendelea na watu pia wanasema nini kwenye mitandao ya kijamii. Tumetoka kuletea story nyingi kweli kweli kuhusu hii ndoa, tukaona jinsi ambavyo watu wanazungumza, watu ambavyo wengine wanaistukia, wengine wanakubali kwamba bwana ni ndoa na nini, lakini kuna wengine ambao wanasema hii hatudhani kama kweli ni ndoa. Kama kweli ni ndoa, mbona kuna hiki, mbona kuna kile, mbona kuna hiki, kwa nini imekuwa ni ghafla, mbona sijui nini. Kwa hivyo yani, au sio? Lakini kuna wengine ambao wanasema ikawe heri kwenu kama kweli Paula umeolewa. Sasa gumzo lingine ambalo kwa sasa hivi watu wanalisema sema bwana ni huyu bwana harusi ambaye ni Mr. Ali. Mr. Ali, kwa sababu sasa hivi Paula ametujuza kwamba bwana yake anaitwa Ali. Naona bwana, na sasa hivi Paula ajulikane kama Mrs. Ali. Kwa hiyo sasa huyu jamaa bwana, kuna picha zake mbili tatu ambazo zimeweza kupostiwa zikimuonesha akiwa amevaa hereni. Hapo sasa ndipo mchongo mwingine ambapo unaibukia na watu wameanza kumchamba kweli huyu jamaa kwamba mbona jamaa akavaa hereni, na kuaje bwana harusi anavaa hereni? Hii kweli ni ndoa au ni movie? Hii kweli ni ndoa au ni movie? Lakini tunafahamu sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa sana. Haya mambo ya kuvaa hereni na nini ni vitu vya kawaida. Kwa maana yake kama watu walikuwaga hawavai hereni siku za harusi zao, basi huyu mwamba kama ndo kawafungulia kwamba bwana, inawezekana ukavaa hereni, inawezekana ukapiga hiki na hiki, lakini ndoa yako bado ikawa mule mule. Kwa hiyo sio lazima uache kuvaa hereni ndo labda unakuwa vipi vipi, au sio? Ya, lakini watu wamemchamba kweli kwamba bwana harusi mbona kama hayuko serious. Siku ya ndoa, ndoa yao anavaaje hereni? Siku ya ndoa yao anavaaje hereni? Au ndo sio ndoa ni movie? Unaona bwana, watu wanaulizana, au ndo sio ndoa ni movie? Inakuwaje bwana harusi amevaa hereni? So watu wanadhani, wanahisi kwamba labda atakuwa ni msanii au itakuwa ni video ya wimbo fulani nataka kutoka. Unaona bwana, kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana kwenye hii ndoa, watu wanajaji hivyo kwamba je, itakuwa ni hivi au itakuwa ni vile. Lakini kuna wengine ambao wanamuishi mema, kuna wengine ambao wanaamini kwamba ni ndoa, tumpe ni baraka, mtoto akaanzishe mji wake. Kuna haja ya kuanza kusema oh, itakuwa sijui sio ndoa, itakuwa sijui sio nini. Toa baraka, watu wakaishi vyema kwenye miji yao. Huyu hapa anasema kwamba Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana, kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike futari mama, kapike futari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Yakaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi, mnaachana mnarudiana tena. Yakaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Yakaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mama yako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi.
Kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa. Ni Paula yule kweli? Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Sasa kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto. Kwa sababu kwamba umependeza sana, ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram, alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.